Bwana Yesu asifiwe siku ya leo. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Majina ni Evangelist Jane Muthenya. Nawakaribisha katika mahali hapa ili tukashiriki neno la Mungu ambao ametia ndani ya kinywa changu. Wewe mtu wa Mungu, kila siku kuna neno la Mungu. Inaweza kuwa umeomba sana, umeng'ang'ana na hali imekataa, lakini Bwana ako na ujumbe mzuri leo anayeenda kunitumia niulete kwako. Mimi ni chombo cha Yesu Kristo. Akinitumia kukemea nitakemea, akinitumia kufariji nitafariji, akinitumia kukuinua nitakuinua. Maana chombo mwenye kukitumia ndiye huamua kile atafanya nacho. Katika nyumba yako uko na vitu vyako unavyotumia, uko na kikombe ambao unaweza kuweka maji ukunywe. Saa zingine hiyo kikombe unaweka uji unakunywia. Ukitaka kuweka juisi unaweza kuweka, maana ni kikombe chako. Na katika ufalme wa mbinguni Mungu uketi, kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu, na hiyo ndio baraza la mbinguni. Na hapo hapo kuna malaika tu ambao wanazungukanga kiti cha enzi cha Mungu wakimwabudu Mungu. Na tukiwa katika hiyo jambo, leo asubuhi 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 asubuhi, Mungu aliweka neno lake ndani yangu. Mimi sikuelewa na hiyo maandiko alinipea. Niliambiwa Isaiah 6 verse 1. Sikuelewa na sikuwa najua kama hiyo Isaiah 6:1 nimeicholea na ni maandiko najua. Lakini nilipoenda nikasoma hiyo maandiko na Mungu akaniambia nihubiri hiyo neno, na nimechelewa tu kukuhubiri hiyo neno, nilikuwa na tushughuli tu, lakini nimekuja kwako tena. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ujumbe inapoachiliwa haikuangi ya watu wote. Miujiza inaponenewa kanisani ama inaonenewa kwa watumishi wa Mungu wanaachilia, haikuangi ya kila mtu. Mtu wa Mungu anapotumwa, hakuangi ametumwa kwa kila mtu. Kuna yule anakuanga ametumwa kwake. Na huyo mtu ambaye anajua neno lake likiongelelewa, ikiachiliwa tu inampa amani. Kwa hivyo sijui nimetumwa kwa nani, hata kama ni mmoja, Mungu ataenda kumsaidia huyo mtu. Na akimsaidia huyu mtu, Mungu atajitukuza ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe huu ambaye naenda kuachilia, sijui ni wa nani. Saa zingine watu wa Mungu, Mungu anaweza kukupea ujumbe ni wako, anakuambia leo nimekuondolea aibu. Kumbe hii ujumbe wewe umeambiwa ni yako na unafaa kuambia wengine. Maana kile Mungu amenena juu ya mtumishi wake ndicho anapeananga ukaipeane kwa wale wanaokusikiza wewe. Mungu ikiwa amesema nimekubariki, unaenda na wewe mtumishi wa Mungu naambia watu leo Mungu ataenda kuwabariki. Maana Mungu anakupea chakula chako na cha wengine. Kwa hivyo siku ya leo Nataka kwenda kusoma maandiko ambayo iko Mathayo 16. Tunaanza hapo mpaka nikamalizie na yenye ya mwisho. Mathayo 16, Mathayo 16 mstari wa 19. Mathayo 16 mstari wa 19. Yesu Kristo alikuwa anaongea na Petro. Alimwambia hivi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Yesu Kristo baada ya kuambia Petero, na Petero, ndani yako nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitaliweza. Unajua kitu, mtu wa Mungu, Mungu ndiye anaweza kukuhakikishia ama kukufanya kile yeye anataka. Huyu ni Petro, aliishi na Yesu miaka mingi wakiendelea. Na Yesu akaona Petero wakati alikuwa anauliza watu maswali, mimi ni nani? Petero akamwambia, wewe ndiye mwana wa Mungu. Yesu Kristo akamwambia, sio nyama na damu imekufunulia. Inasema hivi, turudi Mathayo 16:17 inasema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu hivi kukufunulia hivi, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu yako, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo fungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mtu wa Mungu, wakati uliokoka, unajua kuna kuomba funguo, kuna kuomba funguo. Na kabla hiyo nilikuwa nimewaambia Mungu ndiye anaweza kuangalia na aone kile kinakufaa kuwa katika ufalme wake. Petero ukimsoma sana alikuwa mwingi wa kujibu vitu kwa Yesu. Ingekuwa siku ya leo watu wangeitana kierere, yani mtu mjuaji tu. But nashukuru Mungu kwa sababu ya ujuaji huu, Petro alipata kibali kwa Yesu na akamwambia atampa funguo, na kile atafunga kitafungwa, na kile atafungua kitafunguliwa duniani. Nataka kusema hivi, mtu wa Mungu, leo tukikubaliana, tukubaliane na wewe katika ujumbe ule naenda kupeana wa mwisho. Tukikubaliana na wewe, Mungu ataenda kutenda kitu kikubwa sana. Maana ujumbe huu si wangu pekee, ni wangu na wewe ambao utanitazama. Tukikubaliana tu useme leo hii ujumbe ni yangu, aki tukifunga, nikiomba tu Mungu na wewe atakusaidia. Tusonge tena kwa hiyo Mathayo tu 18 mstari wa 18. Mathayo 18 mstari wa 18 unasema hivi. 18 inasema hivi: amini nakuambia, amini nawaambia, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yeyote mtakuwa mnayafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kwanza Yesu aliambia Petro hivyo, na tukisongasonga Mathayo 18 mstari wa 8 ikaandikwa hii haikuwa ya Petro, ni yetu watu wa Mungu. Haya ni maneno mawili tofauti. Yesu amemwambia atamfanya kuwa mwamba, katika mwamba huu nitajenga kanisa ndani ya Petro. Alafu chochote atafunga kitafungwa na chochote akifungulia atafungwa. Na hapa Mathayo 18:18 ikasemekana hivi. Sasa hii ni ya kila mtu. Amini nawaambieni, Yesu Kristo ndiye anatuambia, yeyote mtakayoyafunga, sisi, mimi na wewe na yule mwingine, tuseme hakutakuwa na hakutakuwa hiki kitu. Uchoke na hali iliyo ndani yako. Tusimame tuseme, tumekataa kurudi nyuma, tumekataa magonjwa, tumekataa laana, tumekataa madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Tukifunga na wewe tukatae, hata mbinguni itakuwa imefungwa hivyo. Tukisema tumefungulisha baraka, na wewe ukubali tumefungulisha. Hivyo tumekubali, tutafungulisha baraka na itatendeka hivyo. Amen. 19 inasema, 2:18-19 inasema, tena na waambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye juu mbinguni. Wawili ni kina nani? Ni mimi na wewe. Tuombee jambo fulani, tuombee mambo mazuri, tuombee kitu kiko na shida. Tukiombea mimi na wewe dunia, tukiombea nchi yetu, tukiombea familia zetu, mimi na wewe. Yesu amesema tutatendewa. Baba yake aliyo juu mbinguni atatutendea. Kwa hivyo kuna maana sana katika kila ombi kuwe na kukubaliana. Kukubaliana, kukubaliana. Maombi yoyote, mama na baba, mke na mume mnaoomba nyumbani, na mkubalianeni, haitaenda through. Mkikubaliana kwa lolote na muombe, litatendeka. Na leo, siku ya leo, wewe mtazamaji, kuna kitu nataka tukubaliane na wewe. Tunaenda kukubaliana nini? Maandiko ya mwisho ambao naenda kumaliza nayo, na ndiyo hii sasa. Tuende tukakubaliane nawe in a spiritual realm. Imagine spiritual realm, nimekuja kunjua mtu aliye Amerika na mwingine ako Kenya, wanaweza kufanya vitu kiroho na sitendeke. Nasema nini? Mimi nimewahi ombea mtu kwa simu akakombolewa. Alikuwa mbali na mimi niko Nairobi. Nikatumia simu kumkomboa, nikaomba, maana si mimi nakomboa, nikamwombea kwa jina la Yesu Kristo, mapepo ikamwachilia, akakombolewa. Alikuwa ameandikiwa kifo, mapepo yalikuwa yanamuongelesha huyo mtu, yalikuwa yanamuongelesha, yanamwambia itamuua. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, nataka kuongea ukweli na ukweli wa Mungu siku ya leo, ili shetani akaibike. Katika spiritual realm hakuna umbali. Maana Amerika ni kama iko hapa Kenya na Kenya iko Amerika. Ina spiritual realm. Huyo mtu nilimuombea, alikuwa possessed na nguvu za giza na nguvu za Illuminati na devil worshipper, akafunguliwa huyo mtu kupitia simu. Na siku ya leo nakuja kutangaza huu muujiza ulitendeka, na kile Mungu alitenda. Nikaombea mwingine alikuwa na kansa ya tumbo, alibreed miaka 10 na kitu. Aliniambia ilikuwa mingi, maana nikihesabu hiyo miaka ni kama yule mwanamke alikuwa anatoka na damu.
Nikamwombea kwa simu, kwa jina la Yesu akapona. Shetani alaaniwe ambaye utaka matendo ya Mungu aliyotenda yasikumbukwe. Nikiongea hii naongea nini? Sijifei maarufu. Na nena hivi ili mwana wa Mungu aliye juu mbinguni achukue utukufu aliyenitumia. Kuna watu wengi wamepitia katika hii mikono yangu, wamebarikiwa. Wengi wao hawakuwa na vitu, wengi wao hawakuwa na maisha, wengi wao walisumbuliwa na mapepo, na nikawaombea tukaona Mungu. Mimi naongea kuhusu nini? Tukipatana wewe na wewe tusikilizane. Siku ya leo kile nahubiri hapa, maombi naenda kuomba hapa, yatakukomboa wewe mtu wa Mungu, na utamshukuru Mungu wa mbinguni, na utajua Mungu ndiye hutumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi najua katika ulimwengu wa rohoni hakuna umbali. Wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye ni mtu wa Mungu, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye unasumbuliwa na hali zozote zile, tunaenda kusimama, naenda kusimama katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu aliyemkomboa mtu aliyekuwa ameingizwa Illuminati, akienda kufa, akienda kumalizwa, huyo mtu aliteseka sana, aliteswa na majini, aliteswa na majini. Mimi naongelelea muujiza, siongelelei huyo mtu na hata siwezi mtaja. Yesu akamkomboa, Yesu akamweka huru wakati huyo. Wakati huu sijui kama ako huru, naongelelea wakati huo, na hakufa akaishi huyo mtoto, huyo mtoto wa mtu akaishi kwa sababu ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu yeye mwenyewe apokee utukufu na sifa, si mimi. Alinitumia kama chombo na nikamwamini, na huyo mtu tukakubaliana. Na wacha niseme kitu hivi, huyo mtu wakati nilikuwa namuokoa ama namuombea deliverance, mapepo yalisema hajaokoka, na tukaombea toba. Ya kwanza akakataa kumaliza vizuri, mapepo yakakataa yakasema hata hawezi kombolewa. Nikampigisha toba tena. Kwa nini watumishi wa Mungu wanapikisha watu toba mwanzo? Ili Yesu apate nafasi ndani yako, ili Yesu apate nafasi ndani yako, ili aweze kujenga, aharibu ile ufalme ya kwanza, ili akiingia ufalme wake uangushe ufalme wa shetani. Na tulipoomba toba akakubali, nilimuombea na Mungu ni shahidi, na imeandikwa mbinguni. Mnajua ya kitu Biblia inasema, na vitabu vikafunguliwa, na vitabu za matendo zikafunguliwa, matendo yakasomwa. Kwa hivyo nikwambie nini, mtu wa Mungu, leo tujaribu kukubaliana mimi na wewe. Hii video itaonekana miaka mingi, itaponya mioyo mingi. Nasikia nguvu za Mungu ndani yangu. Kwa hivyo maandiko ambayo tunaenda kuomba nayo ni maandiko iliyo Isaya 6 mstari wa kwanza. Isaya 6 mstari wa kwanza inasema, na nitasoma: katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu. Nirudie tena, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Huyu ni mtu wa Mungu ambaye ameng'ang'ana na maisha yake.
Hizi iwe ni ugonjwa, iwe ni shida, iwe ni mtu, tunamfananisha na Uzia. Remember, Uzia anaitwa mfalme. Hii ni hali ambao iko ndani ya mtu wa Mungu, ambao niko na mamlaka. Maana mfalme ni mtu aliye na mamlaka. Sijui ni nini katika maisha yako imekuzuia we mtu wa Mungu kuona Mungu, kuona wema wake. Sijui ni kosa gani inakuzuia kumuona Mungu. Sijui ni ugonjwa gani unakuzuia kuona Mungu. Sijui ni nani katika maisha yako amekuzuia kuona Mungu. Siku ya leo na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa akasulubishwa, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu. Ninakuja na neno lile la kinabii kwa jina la Yesu Kristo, kila Uzia katika maisha yako akaanguke siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi Uzia ni nani, Uzia siku ya leo akaanguke kwa jina la Yesu Kristo. Maana mimi mwenyewe Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu aliniambia Uzia ameisha, Uzia ameanguka, na mimi nakuja kama mtumishi wa Mungu aliyepakwa na mafuta kwa jina la Yesu Kristo na kutangazia leo Uzia akaanguke. Iwe ni adui Uzia, iwe ni adui magonjwa, iwe ni mwanadamu, iwe ni madhabahu, iwe ni uchawi, siku ya leo ikaanguke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Lazima Uzia aanguke kwa maisha yako, lazima Uzia akaanguke. Umuone Mungu, umuone Mungu kwa maisha yako, umuone Mungu kwa mwili wako, umuone Mungu kazini mwako, umuone Mungu kwa ndoa yako, umuone Mungu kwa watoto wako, umuone Mungu kwa wazazi wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Leo ni siku yako mtu wa Mungu. Uzia kuisha, Uzia alivyokufa, Uzia hakuenda safari ati arudi, alikufa. Naye Isaya akamuona Mungu, akamuona Mungu. Ni hali nyingi zimezuia watu wa Mungu kumuona Mungu. Ni kuchoka, umechoka, kuna kuzuia kuona Mungu. Ni kilio unalia, usimuone Mungu. Ni kufunga, umefunga, hujaona Mungu. Leo nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, Uzia akakufe na ukamuone Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen ikiwa unaamini. Maana Uzia, wakati Uzia alikuwa uhai, huyo mtu wa Mungu hakumuona Mungu, alimwamini Mungu, alimuita Mungu, alifunga na kuomba, lakini Uzia akawa kikwazo juu ya maisha yake, kikwazo tu, anasimama, angemuona Mungu. Maybe huyu mtu wa Mungu Uzia tu ndiye alikuwa anaamrisha kusiombwe, siwezi kujua, lakini kile najua kwa jina la Yesu Kristo aliyeniokoa, aliyeniita, aliyenikomboa, ambaye ameniepusha na kifo na mauti, ambaye ameniepusha na mambo mabaya, na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo, Uzia akakufe na Uzia amekufa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haijalishi Uzia ni nani katika maisha yako. Oh, kwa jina la Yesu Kristo natangazia Uzia, Uzia kwa maisha yako, Uzia wa ugonjwa, Uzia wa kuhangaika, Uzia wa mateso, Uzia wa kugandamizwa na mapepo.
Kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitao majina yote, jina ambao imetukomboa, jina ambao imetuinua, jina ambao imetubariki, jina ambao tunaikimbilia. Ninasimama I declare and declare juu ya maisha yako, Uzia akakuachilie kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen ikiwa unaamini. Kwa hivyo siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, hakuna kitu, hakuna uzia. Wewe ambaye umeomba sana, wewe ambaye umelia sana, umejaribu ndoa hakuna, umejaribu wa kukuoa, umejaribu wa kuoa, umejaribu nini, watoto una uzia wa barrenness akakufe kwa jina la Yesu Kristo. Uzia wa utasa, kila taja taja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na kila nguvu za giza kwa watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Uzia katika maisha yao akaanguke siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama na kataa kila ufalme wa giza, na kataa magonjwa, uzia wa magonjwa ukaanguke siku ya leo. Nimetumwa na Mungu nikutangazie uzia ndani ya watu wa Mungu, ukaanguke leo, ukakufe leo kwa jina la Yesu Kristo. Tunakutangazia, tunakuondoa, ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Usia wa ugonjwa, usia wa utasa, usia wa umaskini, usia wa kupingwa kazini, usia wa ndoa, usia wa kuhangaika ndani ya watoto, madhabahu yoyote inafananishwa na uzia, ikaanguke, ikaanguke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kuanzia leo maisha yako ikabadilike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti, mukaanguke mauzia kwa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo na nguvu za Roho wa Yesu, nasimama na angusha kila uzia ndani yako, kila uzia kwa mawazo yako, kila uzia kwa mwili wako, kila uzia kwa kinywa chako, kila uzia kwa macho. Wewe ambao uzia, ukisimama ukiomba Mungu unakumbushwa mambo ya kale, uzia kuachilie kwa jina la Yesu Kristo, ukaone Mungu katika maisha yako, ukapate nguvu, ukapate jibu lako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa nguvu zako na uwezo wako. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Asante kwa ukombozi huu. Asante kwa sababu waliokuamini watakuona, waliokuamini watakuona. Uzia ameisha, tuko huru Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. We give you praise, we give you honor. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Asante Bwana, asante Yesu, niko kuamini tu, na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mtu wa Mungu, ukiliamini neno litakusaidia, litakuinua, litakusaidia. Uzia ameenda, Uzia amekufa maishani mwako, na ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, mwishie Bwana Yesu kwa utakatifu, kwa utakatifu. Pokea muujiza wako, pokea baraka zako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti. Amina, amina. Wewe ambao hujaokoka, nimekuambia tu ni wokovu tu.
Unaweza kufanya Yesu aingie ndani ya maisha yako. Yesu mwana wa Mungu yuko tayari kukuokoa, yuko tayari, anabisha mlango. Mlango ni roho yako. Najua anabishanga aje. Wakati unasikia unataka kutenda dhambi, unasikia kuna kitu kinakuambia usiongee hivyo, usipigane na yeye, usimtukane, usifetane, yani anakuonya. Oh, hiyo ni kumaanisha ya kwamba mwana wa Mungu na hata saa anasimama, nasema simama, tazama, nimesimama mlangoni, mtu akisikia sauti yangu na nifungulie, nitaingia ndani yake na tutakula pamoja. Mtu wa Mungu, wewe uliumbwa na Mungu, anakupenda sana na anakujali. Siku ya leo ninakupigisha toba. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu. Nilisaliwa kwa dhambi, nikalelewa kwa dhambi. E Yesu, niokoe, nitakaze kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, niweke huru, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Nijaze na Roho wako na nitakutumikia. Asante Yesu kwa sababu umeniokoa, na ni kwa Yesu Mwokozi nimeokoka na kuamini. Sema amen. Wacha nikupeane kwa Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, hao ambaye wameokoka na waleta kwako, ukawaokoe, ukawasamehe. Bwana Yesu, Roho wa Mungu ingia ndani yao, wapokelee tu, waongoze katika kanisa ambayo Bwana inahubiri neno la kweli. O mahali Roho wa Bwana nafanya kazi, na waachilia kwako kuanzia saa hii, waone nguvu zako, wasaidie, walinde. Asante kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Bwana nimeomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu ubarikiwe. Wewe ambao umeokoka, angalia kanisa iliyo karibu na wewe, mahali Roho wa Mungu atakuongoza uende ukae hapo kwa mtumishi wa Mungu akulee kiroho, na Mungu wa neema atakusaidia. Vumilia ndani ya wokovu na utamuona Mungu. Baba, katika jina la Yesu namalizia na kusema asante. Ni neno lako nimepeana kwako, watu wako nimewapeana kwako, walinde, wahifadhi, washindanie. Sande kwa uwezo wako siku ya leo, neema ikatoshe. Sande kwa wakati huu napotoka katika mtandao huu, neema yako ikatoshe. Wewe ni Mungu kwa yale yote umetenda. Umebariki watu, umewafungua, umewasamea Bwana. Asante kwa kazi nzuri ambayo umetenda na kupea utukufu na sifa Bwana Yesu, kwa maujumbe ambayo yataenda kupeanwa, utukufu nitakurudishia wewe. Yote utakutana na yeye, umbariki, mwinue, asikose kutoa ushuhuda, ili utukufu wote ukakurudie. Tuma neno lako, na neno lako likapeana uponyaji, na hakuna neno ambao Bwana litoka kinywani mwako takurudia bure. Narudi na utukufu na sifa. We give you praise, we give you honor. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Majina ni Evangelist Jane, nampenda Yesu. Barikiwe, mwinuliwe na Mungu wa neema akawapee muujiza wakati ule Uzia wako amekufa. Amen.